Kinachoendelea sasa hivi sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii ni lile tukio zima ambalo limemtokea Shilole pamoja na mume wake, na mpaka Shilole kuamua kuweka wazi juu ya maisha ambayo anaishi pamoja na mume wake kwenye ndoa. So ni kitu ambacho kimeumiza na kugusa watu wengi sana, hususan zile picha ambazo ameziposti kupitia ukurasa wake wa Instagram zikimwonyesha akiwa na majeraha kwenye uso wake, lakini pia ile caption ambayo ameiambatanishia kwenye hizo picha kupitia ukurasa wake wa Instagram. So far kwenye hiyo posti kuna comments tofauti tofauti. Kuna comment ya Lulu Diva ambaye alipita na kucomment kwa kuandika "I say pole sana", lakini pia Riyama Ali alicomment inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Mungu wangu naomba iwe story maana isiwe kweli. Umeona? Lakini pia kuna Kajala Masanja, Kajala Frida ambaye aliposti na kucomment kwa kuandika da mdogo wangu. Lakini pia Elizabeth Michael alicomment kwa kuandika pole sana sisi, Mwenyezi Mungu akupitishe katika hili. Alipita pia Ben Pona kucomment kwa kuandika my sister pole sana, Mwenyezi Mungu akulinde, wewe ni kiongozi wetu na kuombea uwe imara. Lakini pia Aika na Vikenzo alipita na kucomment kwa kuandika pole sana na kuweka emoji za kulia. Nay wa Mitego alicomment da pole sana dadangu. Lakini pia Rose Ndauka alicomment kwa kuandika pole sana mama, Mungu akutie nguvu akusimamie, inauma sana. Aunty Ezekiel alicomment kwa kuandika pole my love. Mario alipita kwa comment na kuweka emoji ya kushukuru, umeona, na kuweka emoji za broken heart. Lakini pia BILLNAS alicomment kwa kuandika da pole sana dadangu. By the way, BILLNAS naye huyu soon anategemea kuingia kwenye ndoa. Jux alicomment kwa kuandika da pole sana Shishi. Maua Sama, Mungu wangu, pole sana my sister, Allah akusimamie. The Best Fate, mtangazaji huyu kutoka Jahazi pale Clouds FM alicomment kwa kuandika pole sana Shishi na hongera kwa ujasiri. MO DEWJI, tajiri huyu, bilionea mkubwa kutoka hapa Tanzania, alicomment kwa kuandika pole sana sana da Shilole, you don't deserve this at all, Mwenyezi Mungu akusimamie. So mpaka MO DEWJI limemgusa hili. Sweet Brown alicomment kwa kuandika Shishi, naomba ufute hizi picha maana kila nikiangalia machozi yananichuruzika. Nimekumbuka siku ile ya ndoa yenu mlivyokuwa mmefurahi wenyewe na wageni waalikwa. Nakumbuka nilikuwa bila kadi ya mwaliko, maskini we. Napenda kuona good moments zaidi kuliko haya majanga. Uchebe amekosea tena, amekosea sana. Shishi basi futa picha. Lakini pia Flaviana Matata alicomment kwa kuandika pole sana dia na asante kwa kuwa jasiri kutushirikisha hili, maana itasaidia wanawake wengi wanaopitia maisha kama haya, lakini pia labda itasaidia kukomesha ukatili kama huu. Much love. Lakini pia Linex Sande Mjeda alicomment kwa kuandika pole sana Shishi da Zola. Huyu jamaa ambaye anafanyaga mazoezi sana na wasanii ya gym na nini, alicomment kwa kuandika da pole sana sister, I feel to beat him back wallahi. Waziri wa Maliasili na Utalii Hamis Kigwangalla alipita na comment kwa kuandika It means kwamba ameshtushwa sana na ameshangazwa sana. Comment ya Baba Levo, aise, roho imeniuma sana mamangu Shilole, nalia na kuweka emoji za kilio, yani mtu akilia. So far hizo ni comments tofauti tofauti ambazo zinapatikana kwenye posti ya Shilole. Nimekusogezea hiyo kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV, jinsi gani wasanii na watu maarufu wameguswa na tukio zima ambalo limemtokea dada yetu Shilole. Subscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Behind the MS Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Enjoy.